Naitwa Kafuku Gerard, ni mkurugenzi wa ubunifu na teknolojia hapa COSTECH, na tunashughulika na kusaidia vijana na kwenye bunifu zao na kuweza kuandaa mawazo yao yakawa bidhaa kupitia kampuni changa. Kwa hiyo mradi huu unaitwa Twiga ulikuja, ni mradi wa mashirikiano za nchi mbili kati ya Tanzania na South Africa, ambapo kule wana kituo cha kuendeleza vijana kinaitwa MLab na hapa kwetu pia kinaitwa Buni. Kwa hiyo wanashirikiana kupata vijana ambao wana mawazo bunifu ambayo si tu bunifu, yamekomaa kiasi kwamba yanaweza kupelekea kuwa na kampuni kubwa. Nia kubwa ni kwamba sote tunafahamu kwamba nchi ina lengo la kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira, lakini pia tuna lengo la kujitegemea kiteknolojia ambayo ndio dira ya taifa na kuweza kuendeleza. Lakini pia sisi hatuishi tu hapa, tuna fursa ya kuwapatia mitaji midogo. Kwa nafikiri hawa ambao wameanza na hii program leo, wapo kwetu watatu, tunategemea kwamba labda na wao sawa wakifika vizuri wao ni sehemu ya huo mpango ambao unakuja. Kwa hiyo hawataishia kwenye hii program. Lakini pia kama nchi tuna program ya kusaidia vijana wabunifu kupitia mashindano inaitwa Makisatu, ni ya kitaifa. Na wiki hii tuna wabunifu zaidi ya 100 na ngapi hivi ambao waliomba wiki wanaenda kufanywa screening, kuchujwa, ili mwezi wa 5 waende pale Dodoma pale wakakutana na watu wengine waweze kushowcase. Kwa hiyo vijana wote waseme labda ana wazo asiogope, hapana. Akienda tu kwenye ofisi yote ya serikali, iwe ni VETA, iwe kwa mkuu wa wilaya, kwa dedi, aje atutumie, sisi tutamsaidia. Na tunasaidia nchi nzima, mpaka huko Shinyanga, wapi huko Kigoma, kote wapo. Kwa hata kama COSTECH haina ofisi mikoani, sisi wherever ukitaka kuna ofisi ya serikali, mwambie mimi ni mbunifu, nataka kwenda COSTECH, wao wanatafuta sisi.